Anasema akaona farasi na yeye aliyempanda huyo farasi anaitwa nani? Na yeye aliyempanda jina lake Mauti. Think of that. Anasema aliona farasi na yeye aliyempanda. Hasemi na hicho kilichompanda. Anasema na yeye aliyempanda huyo farasi jina lake Mauti. Watu wa Mungu, tunajua yeye ni mtu, si ndio? Yeye inatumika kuelezea mtu. Yeye inatumika kuelezea personality. Anasema aliona farasi na aliyempanda, personality iliyompanda huyo farasi inaitwa Mauti. Mauti is a personality. Mauti is a spirit. Mauti is a being. Ni roho. Unapo deal na mauti, usideal kama vile una deal na kitu. Deal kama, shughulika nayo kama unashughulika na personality, kama unashughulika na roho. Bwana asifiwe. Mwandishi anasema aliona mauti amepanda farasi, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na kuzimu. Na I tell you, the reason mauti anaongozana na kuzimu ni kwa sababu mauti anamtumikia kuzimu. Kuzimu akidai uhai na damu za watu, mauti anaingia kazini kutimiliza matakwa ya kuzimu. You need to understand these things. Unahitaji kuelewa haya mambo. Ukimuona mauti, ujue pembeni yake yuko kuzimu. Kila baada ya wakati kuzimu huwa inaweka madai ya sadaka za nafsi za watu. Na mara nyingi sana haya majira huwa yako marked kwenye kalenda. Kwa sababu fulani fulani inaonekana mwisho wa mwaka ni majira ambayo kuzimu inataka nafsi nyingi sana za watu. Inataka damu nyingi sana za watu. Na maandiko yanasema mahali anapotembea kuzimu, pembeni yake yuko nani? Mauti. Kwa nini? Kwa sababu mauti ndo anaye execute hayo matakwa ya kuzimu. Kuzimu ikisema kutoka Dar es Salaam mwisho wa mwaka huu tunataka idadi hii ya nafsi, tunataka kiwango hiki cha damu za wanadamu, mauti inaingia kutimiliza matakwa ya kuzimu. I will tell you plainly, watu wa Mungu, vifo vingi tunavyoviona kwenye maisha, japo mwisho wa siku tutasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, sio kila aliyekufa ni Bwana amemtwaa. Watu wengi sana wameondoka kabla ya wakati wao. Hawakulitumikia vizuri kusudi la Mungu kwenye maisha yao, hawakutimiza Bwana alichowatuma, but they left. Why? Kuzimu na mauti vilifanya kazi yao. 2 3, twende wote.
Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Naomba uyasikilize hayo mambo ya mwisho hayo. Waue kwa nini?
Kwa upanga
Waue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni, kwa hayawani wa nchi.
na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi.
Unaona hii mambo? Anasema mauti na kuzimu vilipoachiliwa katika uso wa nchi, si kwamba vilikuja vikamvamia mtu direct, vilitafuta namna ya kutimiza lengo lao la kuua watu. Anasema mauti na kuzimu zikatumia njaa, zikatumia tauni, zikatumia hayawani wa nchi, zikatumia upanga. Sasa hivi vitu vyote vilivyotajwa hapa ni vitu vya kimwili. Kwa mtu atakufa, tutasema ni rafiki yake ndo aliyemuua, ni adui yake ndo aliyemuua kwa upanga, kwa silaha. Ila maandiko yanasema ukiona mtu ameinua upanga kwa maana ya silaha kuua mwenzake, nyuma yake iko mauti, iko kuzimu. Anasema wengine wakauawa kwa hayawani wa nchi. Back in those days ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu walikuwa wamezungukwa na wanyama everywhere. Wanyama wanaweza wakavamia kwenye makazi ya watu na wakaua watu.
Kwa tukianza kuhesabu vifo katika ule mwaka, tutasema hawa walikufa kwa upanga, hawa walikufa kwa hayawani, hawa walikufa kwa njaa. Tutataja hivyo vyote ambavyo ni factors za kimwili, lakini maandiko yanatufunulia nyuma ya pazia kwamba hizo zilikuwa ni njia tu ambazo mauti na kuzimu walizitumia kutimiza lengo lao. Listen to me rafiki, vitu vingi ambavyo tuna explain kwamba ndio ambavyo vimewachukua wapendwa wetu. Now, sipendi kuongea hizi habari kwa sababu tumepoteza watu wetu wengi wa muhimu sana. Including myself, I have lost good people. So sometimes unapoongea mambo kama haya ni kama yanainua tu maumivu fulani ndani ya mioyo ya watu ama kutaka ku I'm not trying to condemn anyone. Are you getting what I'm saying? Najaribu tu kukuweka mahali ambapo labda kuna kitu tunaweza tukafanya ili kuzuia baadhi ya mambo ambayo adui anayafanya miongoni mwa watu wetu asiendelee tena kuyafanya. That's what I'm trying to say. Vitu vingi vya kimwili ambavyo vimekatisha maisha ya watu vilikuwa ni njia tu ambayo adui aliitumia kuharibu maisha ya watu. But behind it, it was the devil. Tafadhali muulize mwenzako, unamuelewa mchungaji? Muulize tena, unamuelewa pastor? Praise the Lord. Can I tell you what? Listen to me. Listen, listen. Maamuzi ya mtu anaishi ama anakufa hufanyika katika ulimwengu wa roho kwanza. Mtu akihukumiwa mauti katika ulimwengu wa roho, ili hiyo mauti itokee katika namna ya mwili, haihitajiki sababu kubwa ya kutisha. Inaweza mauti ikapita kwenye kitu chochote. Hewa ambayo mtu amevuta tangu siku anazaliwa mpaka amefikisha miaka hiyo aliyofikisha, hewa hiyo hiyo ambayo imekuwa ikisapoti uhai wake inaweza ikapita vibaya kwenye mfumo wake alafu ikamuua. Are you getting what I'm trying to say? Why? Ni hukumu imetolewa katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo inatafuta mahali pa kupitia. Haihitaji jambo kubwa ili kutimiza lengo la mauti na kuzimu. Inahitaji excuse. Okay. Are you with me? Are you with me? Eti mtu alikuwa anakula chakula ambacho ndo kinamsustain miaka yote, alafu ghafla kikampalia, alafu akafa. How do you explain that? Sasa hiyo ni natural factor, ni sababu ya kimwili kabisa ambayo unaweza ukaielezea kabisa. Na wataalamu wakakwambia yani hapo kilichotokea ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, but you should know better. Maandiko yanasema hizo ni njia ambazo mauti na kuzimu wanatumia kutimiza malengo yao. Mtu akihukumiwa mauti katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ukihukumu kwamba huyu anakufa, uzima unaanza kushinda, yani anaanza kushindana na uzima, atatafuta namna tu afe. Alikuwa ndani, hana mpango wowote wa kutoka, ila kwa sababu lazima afe siku hiyo kwa mujibu wa hukumu ya kipepo iliyotangazwa katika ulimwengu wa roho, bila kuwa na sababu ya kumtoa nje, atatoka aanze kuzurula tu ili akakutane na ajali huko barabarani. It's a judgment passed in the realms of the spirit. Na huyu mtu hata angeamua kwamba nataka nijilinde sana, nichukue tahadhari sana, nifanye nini sana, vitu vya kimwili ambavyo atataka kufanya haviwezi kuwa na nguvu ya kuzuia hukumu ambayo imetolewa kwenye ulimwengu wa roho tayari. Huyu mtu usalama wake ni kama na yeye akiingia katika ulimwengu wa roho na kuaddress huyo anayeitwa mauti na kuzimu ambao wanayalenga maisha yake. Lazima usimame mahali ambapo shambulio lako limetokea. Kama limetokea katika roho, tahadhari za kimwili hazitakusaidia. Utafunga milango, hewa itakupalia. Utavaa helmet unapochukua bodaboda. Alafu eti mtu amelala, moyo tu, sijui umefanya mambo yake, and that is how he died.
You see, kuna vitu huwezi kuchukua tahadhari. Unaweza kuchukua tahadhari gani moyo usikuletee shida usiku? Are you hearing what I'm saying? Kwa nini nasema haya mambo? Kwa sababu wakati mwingine watu wanatembea hivi na wamewekewa alama za mauti alafu hawajui. They are marked for death. Wamewekewa alama za mauti. They must die. They must die. Lakini anavyoishi, yani hana. Ndio maana maisha ya bila moto wa kiroho, maisha ya bila nguvu za Mungu, maisha ya bila maombi ni riski kuliko unavyoweza ukafikiri. Ni riski mno. Have you not read? Bwana asifiwe. Haujasoma maandiko yako. Kaini anamwambia Mungu, adhabu ulionipa ni kubwa sana, haichukuliki. Let me read to you that verse. Am I wasting your time? Am I wasting your time? I hope not. Mwanzo mstari wa 13 tusome. Mwanzo 4 mstari wa 13. Mwanzo 4 mstari wa 13. Sema nitakaa salama mimi na watu wangu. You see, nikikuongoza kusema hayo maombi tena usiyaseme hivyo kidadadada na ki brother man, kwa sababu tunashindana na kitu ambacho ni kikubwa kuliko ubisho. Ukifika wakati wa kuomba usianze navunja mauti nge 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 nge. Wewe know what you're dealing with. Hizi ni vitu nzito. Hizi ni vitu nzito. You don't just pray anyhow. Mstari wa 13, tusome 1 2 3. Anasema Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, akasema kwa sababu hiyo yeyote oya, niko mstari wa ngapi? Ndio hapo hapo eti. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Question. Sikia. I wish you understood what I'm trying to tell you. I really pray that you do. Sikia, Kaini akalia kwa Mungu akasema, Mungu, hii adhabu ulionipa ni kubwa sana. Kila mahali nitakakoenda watu wakiniona watataka kuniua. Mungu hakumwambia Kaini kwamba kila utakakoenda watu watataka kukuua. Ila Kaini alivyopima kitu alichoondolewa, kwa sababu kuna kitu aliondolewa Kaini ambacho kilikuwa kinamuhifadhi mara ya kwanza. Alipogundua kile kitu kimeondoka, akajua nikienda kukabiliana na watu wenye mioyo miovu ndani yao, nikiwa sina hiki kifuniko cha ulinzi, kila mtu akiniona atajisikia tu kuniua. Si umeona anasema hivyo? Anasema kila anionaye. Watu wa Mungu, do you understand? Ni aina gani ya maisha ambayo mtu anaweza kaishi eti kila anionaye atataka kuniua? Read again.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
What is that? Mtu wa Mungu, ukisoma Biblia, pay attention to details. Hasemi hata Kaini hasemi itakuwa baadhi ya watu wakinichukia watataka kuniua. Anasema itakuwa kila anionaye ataniua. Maana yake kuna kitu mtu anaweza akafanyiwa, anawekewa alama ya mauti kiasi kwamba watu wakikutana naye wanajisikia kumuua, wanajisikia kumfanyia madhara, wanajisikia kumfanyia mabaya for reasons unknown even to themselves. Wanajisikia tu kumdhuru huyo mtu. Why? Kuna kitu, kuna alama amewekewa. Kuna alama mtu anawekewa na zinaita mabaya kwenye maisha yake. Kuna alama mtu anawekewa zinaita mauti, zinaita kukataliwa. Akitokea tu hivi, mioyo ya watu inamkataa, mioyo ya watu inajipanga kinyume na yeye.
Hivi ndio vitu vinawafrustrate watu katika maisha. Anajiangalia, mbona mimi ni mtu mzuri? Mbona mimi ninawapenda watu? Mbona mimi sina baya na mtu? Lakini kila sehemu anayoenda ni kama watu wanamgeuka, ni kama watu hawampokei, hawamuoni kwa uzuri wake, wanajisikia kumfanyia mabaya, wanajitenga, What is happening? Kuna alama amewekewa. Kaini anasema kuna kitu, kuna kitu. Haya maneno haya ulioniambia yameniondolea kitu fulani cha ulinzi. Nikikutana na watu, kila mtu atataka kuniua. It's a programming, ni programming imefanyika katika ulimwengu wa roho. Huyu mtu mtumeni kwenye elimu ya huyu mtu aliyewekewa hii alama, mtumeni kwenye elimu ya biashara, akasome miaka 15 biashara, atoke huko akafungue biashara, atafeli kwa sababu kuna kitu amewekewa kinachowafanya watu wamuitikie vibaya. Ulimwengu wa roho unaweza ukaangusha hivi kitu juu ya mtu pap, ukamwekea alama fulani hivi, kila anayemwona hataki kufanya issue na yeye. Imagine huyu ni mtu ambaye ni mtumishi, ana kitu cha Mungu kabisa, ana kitu cha Mungu kabisa, very powerful, very very powerful, gifted, ila kila akisimama hivi hamna mtu anapay attention kwa kitu ambacho anafanya. Did you see what I, umeona ile andiko ambalo nimekusomea mtu wa Mungu? Kaini anasema kila anionaye atafanya nini? Ataniua. Kama kuna kila anionaye ataniua, maana yake kuna upande mwingine pia wa kila anionaye atanichukia, kila anionaye atanikataa. Kuna watu waulize maisha yao ni vita moja baada ya nyingine. Alipata kazi hii hata hajaseto kafukuzwa. Akaingia kwenye kazi nyingine hata hajaseto kafukuzwa. Kaingia kwenye kazi nyingine hata hajaseto. Yaani ni hivi anakimbia kimbia tu. Mungu alipotaka kumsaidia Kaini, maandiko yanasema Mungu akamwekea alama Kaini. Ndio mstari unavyoendelea wa 15, right? Mungu akamwekea alama Kaini, na ile alama ilikuwa ina declare. Please read for us that verse. Narudia rudia hii mistari kwa sababu most of people hawajai kuyafikiria haya mambo kwa uzito huu. Please understand, nina kitu changu ambacho nilipanga kufundisha leo. It's a beautiful thing. Lakini nimetoka nje ya njia yangu ili kukusaidia hili jambo, alafu tuombe. Kwa sababu kama tukifanikiwa you never know, Mungu akianza kuinterfere program zetu kama hivi, hauwezi kujua ni nani anataka kumuokoa miongoni mwetu. Hauwezi kujua ni nani miongoni mwa watu wetu atahifadhiwa kwa sababu ya haya maombi. So let's just keep praying. Hallelujah. Ndio maana hutaki kuwa unaruhusu akili inapotea, unayumba kwa sababu haujui, yamkini kama sio wewe basi ni kwa ajili ya mtu wako, ndio sababu tunafanya hiki ambacho tunafanya. So focus. Give us that verse.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Are you seeing that? Mungu akamtia Kaini alama ili mtu yeyote atakapomwona asifikiri tena kumpiga, asifikiri tena kumdhuru. Sasa hii alama sio kwamba ungekutana na Kaini ungeiona juu ya paji la uso. Ni alama ya kiroho ambayo inawafanya watu hata wakifikiri kumdhuru Kaini, kuna kitu ndani yake kinawakemea kwamba huwezi kunigusa. Ndio ile maandiko yanasema usimguse mpakwa mafuta wangu, kwa sababu kuna alama amewekewa katika roho. Mtu anapofikiri kumgusa, yale mafuta yaliyo ndani yake yanamkemea yule adui. Are you getting what I'm saying? So today I want us to pray. Bado na mambo mengi ya kuexplain kuhusu hili jambo, lakini maybe let me just end here. Tutaomba maombi yafuatayo. No. Let me explain this last one. Kutoka kwenye huo mstari. Rudi tena kwenye ile Ufunuo sura ya 6 mstari wa 8. Everybody, usichoke. Let's get there. If you know how to pray, ukijua namna ya kuomba, Ukijua namna ya kuomba, ukaanza kuomba haya maombi, utashangaa maisha yako yatahifadhiwa, maisha ya watu wako yatahifadhiwa. You don't even need masaa 10 kuomba. Masaa 10 ya kuomba ulinzi na usalama kwa ajili ya watu wako bila hii nuru ni maombi mepesi sana. Read to me that verse.
Ufunuo 6 mstari wa 8, Biblia inasema,
Everybody is reading with us. 2, 3, twende.
nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye.
Okay.
Na
Yeye anasema aliona farasi na yeye aliyempanda farasi jina lake Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Manake mauti alimpanda farasi na kuzimu na yeye alimpanda farasi. Think of this. Farasi ni chombo cha usafiri. Kama mauti ilimpanda farasi, manake mauti inaweza ikapanda gari, inaweza ikapanda bodaboda. Mauti inaweza ikapanda ndege. Kama mauti ilipanda chombo cha usafiri kinaitwa farasi, unahitaji kuelewa back in those days farasi ndo kilikuwa chombo fahari cha usafiri. Anasema mauti akampanda farasi. Anaweza akapanda chombo chochote cha usafiri. Sikia. Hey, look at me. Sikumbuki ni mfano upi kwenye Bible, sijui Yesu alikuwa anamuongelea nani, lakini akasema hivi, ugonjwa huu si wa mauti. Mnakumbuka hiyo statement? Kuna mahali kwenye Bible Bwana Yesu anasema ugonjwa huu sio wa mauti. Uh-oh. Ugonjwa huu sio wa mauti. Hakuwa anasema hivyo kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa mdogo. Hakuna ugonjwa mdogo umerekodiwa kwenye Biblia. Yaani ukisikia kwenye Bible wanasema mtu akaumwa, ujue aliumwa kweli kweli. Kwa huu ugonjwa ambao huyu mtu alikuwa anaumwa ulikuwa sio ugonjwa mdogo, ulikuwa ni ugonjwa mkubwa. Lakini kwa mujibu wa Bwana aliposkani katika roho akasema ugonjwa huu sio wa mauti. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa wa mauti na ule usiokuwa wa mauti hautofautishwi na ukubwa wake, unatofautishwa na roho iliyoukalia huo ugonjwa. Did you hear that? Kichwa ni ugonjwa wa mauti kama mauti imekalia huo ugonjwa wa kichwa. Hiki ambacho unaumwa kila saa, unaumwa na kupona kwa sababu mauti haikukalia huo ugonjwa wa kichwa. Ndio maana unaumwa, unakunywa dawa, unapona. Mauti ikiingia, ikikaa kwenye hako kwa ugonjwa kadogo ambako watu huumwa mara 1000 siku za kuishi kwao, hako hako kanatosha kumuua mtu. Chakula ni kizuri kama roho ya mauti isipoingia kwenye chakula. Ikiingia hakiwi tena chakula cha uzima, kinakuwa ni chakula cha mauti. Are you getting what I'm saying? It's a spirit. Mauti ni roho. Ikikikalia kitu, kile kitu kinaacha kuwa kitu huru, kinakuwa ni kitu cha mauti. Anasema ugonjwa huu sio wa mauti. Ni saa ngapi ugonjwa unakuwa ni wa mauti na ni saa ngapi unakuwa sio wa mauti? Tofauti ni kama roho ya mauti imekaa kwenye huo ugonjwa au la. Roho ya mauti ikikaa kwenye ugonjwa, ndo huo ugonjwa ambao mtu anaweza akapelekwa hospitali, mawili yakatokea, ama ugonjwa usionekane vipimo vinapofanyika, kwa sababu haujatokana na sababu za kimwili, umetokea ulimwengu wa roho. Microscope, kitu cha kimwili hakiwezi kuona kitu cha kiroho. Kwa anatembea kwa daktari huyu kwenda kwa daktari huyu, kipimo hiki kwenda kipimo hiki, hawawezi kuona chochote, kwa sababu huu ugonjwa sio ugonjwa wa namna ya mwili, ni ugonjwa wa mauti. Mauti imepita hapo, imekaa hapo, na ni kwa sababu ni ugonjwa ambao umetokea ulimwengu wa roho, hauwezi kupambanuliwa kwa namna ya kimwili. Namna mbili. Namna ya pili, unaweza kuwa ugonjwa wa kawaida ambao ulisababishwa na bakteria na virus na nini, sababu za kikawaida kabisa, alafu adui akaja akakaa hapo. What will happen is, kitakachotokea ni huyu mtu atatumia dawa zote duniani, atapata matibabu kutoka madaktari bingwa wote ulimwenguni, hawataweza kumsolvia issue yao kwa sababu issue ni kubwa kuliko akili yao.
Heri wewe unayenisikia, kwa sababu haujui ni lini utayahitaji mambo haya. I am teaching you how to be in charge over your life and the lives of your loved ones. Are you getting what I'm saying? Please keep these things in your heart. Yatunze haya mambo kwenye moyo wako na kwenye kumbukumbu yako, kwa sababu kuna siku mauti itatokea mlangoni. Kila mtu ameandikiwa kukabiliwa na roho ya mauti kila baada ya wakati. There is not one person ambaye ataishi ulimwenguni alafu mauti isigonge hodi mlangoni kwake wakati fulani fulani. Every once in a while mauti itataka kugonga hodi mlangoni kwako. Ni lazima ikukute huko tayari, ujue cha kufanya. So did you see? What are we going to pray? Anasema mauti ilipanda farasi. I told you, mauti inaweza kupanda chombo cha usafiri. Ndio sasa unamuuliza dereva, hii ajali ilitokana na nini? Atakwambia si kwamba nilikuwa nimechoka, si kwamba nilikuwa na usingizi. Sielewi ilikuwaje hili gari likapinduka. Rafiki, sio kila ajali dereva alifanya uzembe. Sio kila ajali dereva alifanya uzembe. One day tuko Manyara. I never forget that day. I never forget that day. Tuko Manyara, this is I think some 10 years ago or so. Tuko Manyara tunataka kuelekea somewhere else. Tukawa tumecheki gari ambayo tunataka kuitumia kesho kwa ajili ya safari. Tumehakiki ni safari ndefu hiyo, kwa hiyo huwezi kufanya safari kiovyo ovyo. Lazima uifanyie service gari yako. Tumeifanyia service gari. Kesho asubuhi safari inaanza. Tumeingia kwenye gari, gari imewashwa. Tunapotaka kuondoka, kwa sababu tusizozielewa, kukawa kama vile kuna ulazima wa mmoja wetu kutoka kwenda kuangalia tairi la gari, kwa sababu tusizozielewa. Remember, gari imefanyiwa service jana. Tulipaswa kuwa na ujasiri wote, si ndio? Ingia, washa gari, mwendo. Kutoka nje kwenda kuliangalia tairi la nyuma, imebaki nut moja tu imeshika kwenye ile tairi. Nut moja. Nyingine hazipo. Jana tulikuwa service, tukafanya service ya gari yetu, ikawa imethibitishwa kwamba we are good. Tukaikagua gari, we are confident tunasafiri. Asubuhi imefika. How is this that nati zimefunguliwa zote haziko, imeachwa moja? Explain that to me. Unaelewa tafsiri yake, si ndio? Aha. Tungeingia mle ndani, tungeweka mziki. Mziki na safari, safari na mziki. Eh bana. Bongo flavor. Imagine. Imagine unaweka bongo flavor inayosema hallelujah. Jitazameni akili zenu, jitazameni akili zenu. Mlitarajia niimbe wimbo gani? Mimi najua za Mwasongwe tu. Praise the Lord. Imagine umeweka kale kawimbo kale kachafu kale kawimbo kako kachafu kabisa. Yaani siku mauti imepanda gari yako, haijakusaidia tu kuhakikisha kwamba imekutega, imekuwekea na ka atmosphere kakufa vizuri. Unakufa huku unamkufuru Bwana. Yaani unakufa huku unamtukana Mungu. Praise the Lord. You can imagine kwamba badala ya safari kuanza au kufix tairi, hatua inayofanyika pale kwanza ni maombi mazito ya shukurani. Unamshukuru Mungu ukifika. Kuna watu wanamshukuru Mungu kabla hawajaanza safari kwa sababu kusingekuwa na kufika kwa namna hii, we would have died. What I'm trying to tell you ni kwamba hiyo siku mauti ilipanda gari yetu. Labda, can we pray now? Eh?
Mauti haitapanda chombo chochote cha usafiri utakachopanda wewe.
Amen.
Haitawahi kutokea katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia kwenye hicho chombo, hata kama mauti ilikuwa imetangulia, itakupisha wewe katika jina la Bwana.
Amen.
I said itakupisha wewe katika jina la Bwana.
Amen.
I said itakupisha wewe katika jina la Bwana.
Amen.
Wewe ni roho itiayo uzima.
Amen.
Ikitangulia roho ya mauti, hamwezi kukaa mahali pamoja wakati mmoja. Ni ama mmoja apishe. Ni ama mmoja apishe.
Amen.
Wherever you enter, death will exit.
Amen.
Are you with me today?
Amen.
Are you with me this morning?
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ufahamu wa neno lako ambalo umenitumia siku ya leo.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ufahamu wa neno lako ambalo umenitumia siku ya leo.
Ninasimama mahali pangu pa maombi.
Nasimama mahali pangu pa maombi
Yaani maelezo yote ambayo nimetoa, kuna mtu bado haelewi uzito wa hiki kitu. Get serious sometimes. Jifunze kuwa serious. Sema katika jina la Yesu, kwa ajili yangu na watu wangu, ninasimama mahali pangu pa maombi.
katika jina la Yesu, kwa ajili yangu na watu wangu. Ninasimama mahali pangu pa maombi kwa ajili yangu na watu wangu.
Kwa ajili yangu na watu wangu, ninasimama mahali pangu pa maombi.
Ninasimama mahali pangu pa maombi.
Ninaamuru katika jina la Yesu, mauti haitapanda, mauti haitakaa juu ya chombo chochote cha usafiri ninachokitumia, wanachokitumia watu wangu, katika jina la Yesu.
Ninaamuru katika jina la Yesu, mauti haitapanda, mauti haitakaa juu ya chombo chochote cha usafiri ninachokitumia, wanachokitumia watu wangu, katika jina la Yesu.
Ninakataa mauti kukalia chombo cha usafiri ninachokitumia, wanachokitumia wapendwa wangu.
Ninakataa mauti katika chombo cha usafiri ninachokitumia, wanachokitumia wapendwa wangu.
Mwisho wa mwaka huu, safari zetu zote, siku za kuishi kwetu, safari zetu zote, mauti haitakaa, haitakaa, haitakaa juu ya chombo changu cha usafiri, juu ya chombo cha watu wangu cha usafiri, katika jina la Yesu.
Mwisho wa mwaka huu, safari zetu zote, siku za kuishi kwetu, safari zetu zote, mauti haitakaa, haitakaa, haitakaa juu ya chombo changu cha usafiri, juu ya chombo cha watu wangu cha usafiri, katika jina la Yesu.
Ninafunika usafiri wangu, ninafunika usafiri wa watu wangu, ninazuia mauti isikae hapo katika jina la Yesu.
Ninafunika usafiri wangu, ninafunika usafiri wa watu wangu, ninazuia mauti isikae hapo katika jina la Yesu.
Safari zote za mwisho wa mwaka huu ninazifunika kwa amani, ninazifunika kwa usalama, ninazifunika kwa damu ya Yesu, ninazifunika kwa uzima katika jina la Yesu.
Safari zote za mwisho wa mwaka huu ninazifunika kwa amani, ninazifunika kwa usalama, ninazifunika kwa damu ya Yesu, ninazifunika kwa uzima katika jina la Yesu.
Kama zinavyoanza salama, zitakamilika salama, zitakamilika salama.
Kama zinavyoanza salama, zitakamilika salama, zitakamilika salama leo katika jina la Yesu.
Leo katika jina la Yesu ninaweka zuio, mauti isikalie chombo changu cha usafiri, mauti isikalie vyombo vya wengine vya usafiri katika jina la Yesu.
Ninaweka zuio, mauti isipalie chombo changu cha usafiri, mauti isikalie vyombo vya wengine vya usafiri katika jina la Yesu.
Kila anayenihusu, kila anayenihusu, kila anayenihusu, natangaza usalama, natangaza amani katika jina la Yesu.
Kila anayenihusu, kila anayenihusu, kila anayenihusu, natangaza usalama, natangaza amani katika jina la Yesu.
Sema, ninaachilia malaika wa Bwana watangulie mbele yangu, watangulie mbele yangu, watangulie mbele yangu, mbele ya wapendwa wangu.
Ninaachilia malaika wa Bwana watangulie mbele yangu, watangulie mbele yangu, watangulie mbele yangu, mbele ya wapendwa wangu.
Malaika wa Bwana wakae na mimi kwenye chombo changu cha safari, chombo cha safari cha watu wangu.
Malaika wa Bwana wakae na mimi kwenye chombo changu cha usafiri, chombo cha safari cha watu wangu.
Malaika wa Bwana wakae na mimi ninaposafiri kwa gari, kwa pikipiki, kwa ndege, kwa meli, ninapotembea kwa mguu, katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wakae na mimi ninaposafiri kwa gari, kwa pikipiki, kwa ndege, kwa meli, ninapotembea kwa mguu, katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wanizunguke, wanifunike mimi na wapendwa wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wanizunguke, wanifunike mimi na wapendwa wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda utangaze kwamba mauti haitakaa kwenye chombo chako cha usafiri wala cha watu wako. Nenda utangaze, kwa sababu mauti ili ikae kwenye chombo cha usafiri, maneno hutumwa, na yale maneno ndio yanayoenda kukikalia kile chombo cha usafiri. Mauti inapata access, mauti inapotamkiwa, mauti inapata access watu wanapoitamka, watu wanapoiprogram. Lakini unapoomba asubuhi ya leo, naona uwezekano wa hilo kutokea ukiondoshwa. Mauti haitakaa juu ya chombo chako cha usafiri wala cha watu wako katika jina la Yesu. Mauti haitakaa, kuzimu haitakaa juu ya chombo chako cha usafiri wala cha watu wako. Kwa hivyo tunazuia hakuna ajali za mauti. Kwa hivyo tunazuia hakuna ajali za mauti. Kwa hivyo tunazuia hakuna ajali za mauti juu yako wala wapendwa wako, juu yako wala wapendwa wako. Tunazuia mwisho wa mwaka huu, tunazuia mwanzo wa mwaka ujao, tunazuia hakuna mauti, tunazuia hakuna mauti.
Jina la Yesu,
Are you praying? Are you praying?
jina la Yesu.
Bosa ranto kaliamaye kota. Ninazuia mauti kwa jina la Yesu. Ninazuia mauti kwa jina la Yesu. Mauti kwa watu wangu, mauti kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Ninaweka zuio, ninaweka zuio kwa jina la Yesu.
Everybody pray, everybody pray.
Rakoria maye kotarabosa, rakoria maye kotarabosa, maye koria
Everybody pray, everybody pray. Haujui ni nani kati ya watu wako atayahitaji haya maombi. Everybody pray, cover them, cover them, cover them. Zuia hiyo roho ya mauti. Ombea kitu unachokuongoza kwa wakati. Ombea kitu unachokuongoza kwa wakati. Saa hii ni kusema mauti haitakalia chombo cha usafiri utakachotumia, watakachotumia watu wako. I want you to pray that prayer. Only that prayer. Na uagize malaika walindao, malaika wa uzima, wa kuhifadhi, wawatunze watu wako. As you're praying, as you're praying, as you're praying, as you're praying, as you're praying.
maye koria bosa, rakoria maye
Shakatakata, rekopretekete, ratakadebrediga, likobra ante korimaska, likabredego peska toliba, yakata bayana, yekoma sakata, yakata yabaladia, likobareko pakata, lakata brene, lekopredia, likopredegida, lakata, lekoprede, yakata bradia, likabredegoba, lakata, yakata ya, yakata yada, yekomandekedia, likobarada, yakadabredia, likabredia, ligoperendea, lakaliboza, likabregodegezia, lisoshataya, yekeke, rataka, redoza, raprodegodia, likabranakata, lakata paradaba, yakata baradaba, yekomanda. Kila nachopanda, kila nachopanda, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti haiwezi kusogelea chombo changu cha usafiri, chombo cha watu wangu cha usafiri. Mauti haitasogea, mauti haitakaa, mauti haitasogea, mauti haitakaa. Ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu.
Reshatekerianta bradosha izeshetekedia. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Reshabakorianta risheteke bayanta. Hautapanda chombo nilichopanda. Rizosheteke bayanta. Chombo changu wala cha watu wangu, chombo changu wala cha watu wangu. Reshateke bradoza risheteke bradizo korianta masheteke rianta erizo shabakoriana resheteke bayanta rizosheteke baya. Ninakukataza kwa jina la Yesu, ninakukataza kwa jina la Yesu. Reshabakorianta elizo shabakoriande rebozema reshetekerianta rabokoba izoshetekedia rezosheteke bayanta. Kwa mamlaka jina la Yesu ninakukataza leo, ninakukataza leo. Reshabakorianta risheteke badia. Hautaniweza mimi wala watu wangu, hautaniweza mimi wala watu wangu, hautaniweza mimi wala watu wangu. Shabakarayanta risheteke badia rezesheteke bayanta. Naweka zuio, naweka mpaka. Rasheteke badia shebaradaya reshateke rianta radoza resheteke bayanta. Umezuiliwa kunigusa, umezuiliwa kunisogelea, umenizuosha radoze shete rikeze shabarata ekerianta radosha karadia rezesheteke dizo korianta risheteke bayanta resheteke rianda razosha ekerizorianta brado shetekedia radosha bakozedia resheteke bradia ozashateke bayanta. Kwa jina la Yesu umezuiliwa, kwa jina la Yesu hautanigusa. Eshabakorianta risheteke.
Shapratakata. Sema katika jina la Yesu,
Katika jina la
Katika jina la Yesu,
kwa sauti, katika jina la Yesu,
Yesu, katika jina la
katika jina la Yesu,
kila alama ya mauti waliowekewa watu wangu ama mimi mwenyewe,
Yesu, kila alama ya mauti waliowekewa watu wangu ama mimi
au mimi
kwa jina la Yesu, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa.
mwenyewe, kwa jina la Yesu, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa, futika sasa.
Kila alama ya mauti, kila alama ya mauti, kila alama ya mauti iliyowekwa juu yangu au juu ya watu wangu, ili kuvuta mauti, ili kuvuta mauti, ili kuvuta mauti, kwa jina la Yesu, futika, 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 futika.
Kila alama ya mauti, kila alama ya mauti, kila alama ya mauti iliyowekwa juu yangu au juu ya watu wangu, ili kuvuta mauti, ili kuvuta mauti, kwa jina la Yesu, futika, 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 futika.
Sema katika jina la Yesu, yeyote kati ya watu wangu aliyeandikwa kwenye listi ya watakaouawa, watakaopoteza maisha mwaka huu, mwaka ujao, miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, ninageuza hiyo hukumu, ninabatilisha hiyo hukumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, yeyote kati ya watu wangu aliyeandikwa kwenye yatakao watakaopoteza maisha mwaka huu, mwaka ujao, miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, geuze na badilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninageuza hiyo hukumu, ninageuza hiyo hukumu, ninageuza hiyo hukumu.
Ninageuza hiyo hukumu, nageuza hiyo hukumu, nageuza hiyo hukumu.
Ninatoa jina lake, ninafuta jina lake, ninatoa jina lake, ninafuta jina lake kwenye listi ya mauti, kwenye listi ya mauti.
Naokoa jina lake, ninafuta jina lake, ninatoa jina lake, ninafuta jina lake kwenye listi ya mauti, kwenye listi ya mauti.
Ninafuta, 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 ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafuta, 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 ninaondoa, ninaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele uombe, futa, futa jina lolote la mtu wako lililowekwa kwenye listi ya mauti.
Rashetekezadia, ninafuta lashekediana, nafuta, nafuta, nafuta leshetekedia, rezashetekebayanta, rizoshetekedizo, rezashetekeradiora, reshabakozediora, nafuta.
Futa alama yoyote ya mauti waliowekewa watu wako au wewe mwenyewe. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa jina la Yesu.
Ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta jina lake, ninafuta jina langu, majina ya wapendwa wangu kwenye listi za mauaji nazifuta, nazifuta. Leshaba korianta lezesheba, ninafuta, ninafuta kwenye listi ya watakaouawa, ninafuta kwenye listi ya ajali rashetekeba, ninafuta kwenye listi ya magonjwa yenye mauaji, ninafuta, ninafuta, ninafuta reshetekebayanta, reshetekebayanta. Majina yao yatafutwa, yataonekana. Majina yao ninayafuta, ninayafuta, hayapo kwa jina la Yesu. Jina langu alipo kwenye listi ya watakaouawa. Oh shaba korianta, jina langu alimo, wala majina ya wapendwa wangu ninayafuta leo, ninayafuta leo, nayafuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninayafuta leo, nayafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninayafuta. Shela kobradia eshale dezete shekeba rizoshete kabayanta rezeshetekedia rabobobo shetekeba. Watayatafuta watayaona, watayatafuta watayaona. Reshaba koria rezeshetekeba rabobobo sheteke rizosheteke bayanta reshaba korianta rizosheteke baya marashetekedia erabobobo shete rizoshetekeba rashetekeba. Ninayafuta na yanafutika, ninayafuta na yanafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayafuta yanafutika. Na yashaladoseke rishabakozedia reshabakozedia resheteke
Shataka ya mandege ratokoza katakata yakata yadabaye yekoma shakata. Nenda ukatae kwamba hautapokea habari za mauti kwa ajali, mauti kwa moto. Hautapokea habari nani ndugu yako ameuawa kwenye ajali gani sijui. Kataa hivyo vitu, kataa hivyo vitu, kataa hivyo vitu. Ninakataa habari ya namna hiyo, ninakataa habari ya namna hiyo. Mwisho wa mwaka huu, mwanzo wa mwaka ujao, miaka ijayo, ninakataa, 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 ninakataa habari ya namna hiyo katika jina la Yesu. Ninakataa habari ya namna hiyo katika jina la Yesu. Wapendwa wangu wataondoka wakati wao walioandikiwa na Bwana ukifika kwa namna walioandikiwa na Bwana katika jina la Yesu. Mauti ya kipepo haitachukua watu wangu. Mauti ya kipepo, mauti ya kipepo haitachukua watu wangu. Ajali za kipepo hazitachukua watu wangu. Ajali za kimauti ninakuzuia juu ya wapendwa wangu, ninakuzuia juu ya maisha yangu. Ninakataa hiyo habari, haitasikika masikioni mwangu. Ninakataa hiyo habari, haitasikika kwa wapendwa wangu. Ninakataa hiyo habari.
Reshala koza lado shabrado koza ishete kerianta radoza shabakaya. Ninakuzuia lesheteke bayanta rishateke bayanta, wala sitapokea taarifa mbaya, sitapokea habari mbaya juu ya watu wangu lesheladokoba, wala wao watapokea taarifa mbaya juu yangu. Lashalakoba ladoza lesheteke bradizoko yanta risheba korianta rezesheba rezesheteke baradizoria eshaba korianta
Shatata pratakata.
Sema na mimi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sikusikii katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
E mauti, ninakuagiza leo kwa jina la Bwana.
Ninakuagiza Kwa jina la Bwana.
E kuzimu, ninakuagiza leo kwa jina la Bwana.
Ninakuagiza Kwa jina la Bwana.
Ninakuzuia usiguse watu wangu, usiguse wapendwa wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakuzuia Usiguse wapendwa wangu. Katika jina la Yesu.
Njia zote za mauti ninazifunga.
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 Mauti kwa magonjwa ninaifunga.
Mauti kwa magonjwa Ninaifunga.
Mauti kwa ajali ninaifunga.
Mauti kwa ajali Ninaifunga.
Mauti kwa uchawi ninaifunga.
Mauti kwa uchawi Ninaifunga.
Mauti kwa sababu za asili ninaifunga.
Mauti kwa sababu za asili Ninaifunga.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Njia zote za mauti hazitafanya kazi kwangu wala kwa watu wangu.
Njia zote za mauti hazitafanya kazi Wala kwa watu wangu.
Ninaingia na watu wangu ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya safina, ndani ya jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu, ndani ya damu ya Yesu.
Ninaingia na watu wangu ndani ya ndani ya ndani ya ndani ya ndani ya jina la ndani ya jina la Damu ya Yesu.
Tutakaa salama, tutakaa salama, tutakaa salama.
Tutakaa salama. Tutakaa salama. Tutakaa salama.
Nenda ufanye hayo matamko, iambie mauti, iambie mauti sio kwako, iambie mauti sio wewe, iambie mauti sio watu wako. Mauti ilikatazwa isiingie kwenye nyumba za wana wa Israeli kwa sababu ya damu iliyowekwa kwenye miimo ya milango yao. Na mauti ilikuwa na akili ya kujua hapa hatuingii. Mauti ilikuwa na akili ya kujua hapa hatuingii. Mauti ilikatazwa isiingie kwenye nyumba za Waisraeli, na ikatii katazo, ikatii lile katazo, ikataze mauti kwenye nyumba yako haitaingia, ikataze mauti kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa jamaa zako haitaingia. Ile ile damu iliyohifadhi Israeli, ile ile damu iliyowaficha Israeli, mauti ikapita mbali nao. Mauti ipite mbali nawe, ipite mbali na watu wako, ipite mbali nawe, ipite mbali na watu wako, ipite mbali nawe, ipite mbali na watu wako. As you're praying, I want you to see it happening. As you're praying, as you're praying. Sakata, sekotakata, yakata yaraba, lekoteketelibaya, radoza, rakatabrede, lekobaradaya, lakadiboregida, likomandekezia, libashata kabande, lepokotosa, ratakabia gadaya, lakatakatabayada, sekokokoporekataya.
Lisheteke bayanta, lasheteke bayanta, lisheteke badia, reshabarado shatekedia, reza sheteke bradiata, na kuzuia, na kuzuia, leshabakozayanta, koza sheteke.
Shatata. Shekota. Shatakaba. Shata. In the name, katika jina kula uweza la Yesu Kristo tumeomba. Mungu anamsikia kila mtu akiomba, na ndio maana ulikuwa unaomba sahihi, kwa sababu Mungu anasikia maombi yako. Lakini Mungu ametuamini watumishi wake kusimama mahali pa kuamua masuala ya watu ambao Mungu ametukabidhi. Bwana Yesu akasema, kati ya watu ulionipa hakupotea hata mmoja. Bwana Yesu akasema, kati ya watu ulionipa hakupotea hata mmoja.
Amen.
Nasimama mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu, nikimpigia haya magoti Mungu aishie milele, yeye aliye chanzo cha uzima, aliye chanzo cha afya, Mungu aliyeniteua kwa neema nisimame katika hii nafasi kama mtumishi wake juu ya maisha yako leo, kwa jina alilotupa wote, jina la Yesu lenye nguvu, ninatamka juu ya maisha yako wewe na wapendwa wako, mwisho wa mwaka huu mtakaa salama katika jina la Yesu.
Amen.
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 Maombi haya na matamko haya yatangulie mbele yako wiki hii yote inayofuata, mwezi wote huu unaofuata, mwezi wote wa kwanza na mwaka wote ujao.
Amen. Amen.
I speak over your life in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mtakaa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Mtakaa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Mtakaa salama katika jina la Yesu.
Amen.
Mauti isikie leo kwamba juu yako imewekwa alama ya uhai, alama ya uzima.
Amen. Amen.
Na kama ilivyo kwako, iko hivyo kwa watu wako katika jina la Yesu.
Amen.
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 Rafiki, utatoka salama, utaenda salama, utarudi salama.
Amen.
Utatoka salama, utaenda salama, utarudi salama.
Amen. Amen. Amen.
Utatoka salama, utaenda salama, utarudi salama.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia mahali mauti itoke.
Amen.
Ukiingia mahali mauti itoke.
Amen.
Ukiingia mahali mauti itoke.
Amen.
Ukiingia kwenye nyumba, kwenye ofisi, kwenye jengo, mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia kwenye jengo, mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia kwenye maji, mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia kwenye maji, mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiingia kwenye usafiri, mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Mauti itoke hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Unapoingia mauti ikupishe katika jina la Yesu.
Amen.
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 Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
You are numbered for life, not for death.
Amen.
Umehesabiwa kwa uhai, sio kwa mauti.
Amen.
Umehesabiwa kwa uhai, sio kwa mauti.
Amen.
Umehesabiwa kwa uhai, sio kwa mauti.
Amen.
Mwandishi wa Zaburi anasema hesabu ya siku zangu umeziandika na utazitimiza. Bwana atatimiza hesabu ya siku zako.
Amen.
Hautakatishiwa uhai wako kabla ya wakati wako.
Amen.
If you are receiving it, shout hallelujah.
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 Kama tulivyoomba ndivyo itakavyokuwa. Kama tulivyoomba ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Unapoinuka umpigie Bwana makofi mengi na shangwe. Unapoinuka umpe utukufu yeye. Come on, you can do better. Maombi haya yamekuhakikishia usalama wako, yamehakikisha usalama wa watu wako.
Yes.
Ungepiga makofi vizuri zaidi, ungemshangilia Bwana vizuri zaidi.
Yes.
Somebody scream to Jesus. Hallelujah. Please, mwambie mwenzako utaishi. Mwambie utaishi. Mwambie utaishi, mwambie utaishi. Mwambie nitakuona mwaka ujao katika get a neighbor, usiongee hivi hewani. But ni muhimu mtabirie, ni muhimu mwambie. Mwambie nitakuona mwakani. Mwambie nitakuona mwakani. Mwambie nitakuona mwakani. Bwana asifiwe. Mwambie heri ya mwaka mpya. Happy New Year somebody.
Yes.
Oh, najua bado hatujafika lakini tumefika kwa namna ya roho. Hakuna kitu kitatuzuia kuingia.
Amen.
Hakuna kitu kitatuzuia kuingia.
Amen.
Mwambie jirani yako heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya.
Mwambie heri ya mwaka mpya. Mwambie kwa jina la Bwana nitakuona next year.
Jina la Bwana
Nitakuona mwakani. Mauti ya mwisho wa mwaka haitakupata. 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 Scream to Jesus.
Yes.
Ladies and gentlemen, may I therefore by faith extend my wishes to you.
Yes.
Merry Christmas and Happy New Year.
Yes.
Somebody, Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year.
Yes!
Happy New Year. Hajakutoa alikokutoa, haja kutelekezee njiani. Hautaondoka kwa ajenda za adui. No, utaondoka kwa ajenda za Mungu. Na wakati wako ukifika, utajua ndani ya moyo wako, mtazungumza na Mungu wako na mtakubaliana naye kwamba ni wakati wako wa kwenda kwa Baba. If you're receiving it, shout yeah. Shout